Kiwanda cha ZKK kilikuwa hakifanyi kazi, lakini toka nimekuja angalau ameanza, na nitaomba wabunge tuambatane na mimi mkakague kinachoendelea pale. Wanazalisha mabati na sasa hivi wanataka kuzalisha matoroli yako mengi, majembe yako mengi, wanataka kuzalisha na nguzo za umeme za kufyatua pale. Kiwanda cha Mbeya Textile tayari baada ya pamba kupigwa marufuku uzalishaji hapa, serikali imeamua kwamba abadilishe malighafi ya kiwanda kile. Tayari mitambo inaingizwa pale, na mwezi wa 8 mwakani tutamleta aidha rais au wewe mwenyewe uje uzindue kiwanda cha Mbeya Textile. Kwa hiyo wale ambao hawajajua pale vile viwanda vinaendeleaje, tutakuja kwenda nao tuone nini kinachoendelea pale. Mbeya wewe! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna wakati ulinipigia simu ukaniagiza acha shughuli zako zote, mpokee mkurugenzi wa mkazi wa Benki ya Dunia bila bebi. Nikampokea ugeni mzito, akanieleza kwamba nimekuja Mbeya. Mbeya tumesaidia kujenga stendi ya nane nane ile tumejenga sisi kushirikiana na serikali iliyoko mamlakani, tumetoa hela, World Bank wamejenga stendi. Akaniambia kwamba na hizi barabara zote za lami hizi tumetoa fedha kwenye serikali yenu, nataka kupata taarifa. Nikamwambia barabara tumezipokea na palipo na mapungufu nimeagiza pafanywe marekebisho, lakini mkileta fedha zaidi tutazijenga kwa kiwango kinachotakiwa, ili mradi mimi kama mkuu wa mkoa nipo. Ameondoka akaniambia wiki ijayo tunatoa fedha na mkandarasi amepatikana, anakuja kuweka taa za barabarani, taa barabara 14. Mbeya